Home ni hapa hapa TBL au si?
Ni hapa hapa Mboka Manya.
Mboka Manyema, right, of course. Inapendeza zaidi. Labda wewe kama wewe ni shughuli gani ambazo unajihusisha nazo tofauti na muziki?
Mimi nimejulikana kupitia masuala ya graphic designer.
Designer.
Na miaka 3 nafanya haya mambo. Kwa hiyo nimefanya kazi na wasanii wengi sana hadi nje ya mkoa, ni sehemu nyingi sana. Kusema kwamba wasanii wakubwa wenzangu nimewafanyia cover nyingi, kina Chimbulo, kina Mesen wenyewe. Kwa hiyo kama hivyo na Mesen na mawasiliano naye moja kwa moja.
Yep.
Ya na connection mpaka kule za makava pia. Kwa hiyo kimuziki bado nachekecha kwanza.
Bado hivi yani si unajua. Basi kwa mwanangu, labda ngoma gani ambayo ni brand new song ambayo ipo kwenye hits mpaka now, ni Magoma Moto ambayo ndio ilikuwa ya mwisho kutengeneza, ambayo bado inajulikana na hits sana kitaa, ama
Hiyo bado na hit sema kuna ngoma nilitoa hapa juzi kati kama wiki 3 zilizopita.
na video yake?
Hapana, ina video ni inaitwa Humo Humo.
Humu humu.
Humo Humo.
Humo humo.
Hiyo ni nyimbo ambayo nilitoa kama zawadi, useme kwamba hii ni zawadi kwamba mashabiki wa Magoma Moto bado Magoma Moto basi unaweza kuchoka kusikiliza Magoma Moto kahamishwa wasikilize Humo Humo.
Mwanangu ukicheki humo humo apate Magoma Moto. It's something ambacho ni kitu kizuri sana majina. So labda nataka nijue kitu fulani hivi kwamba labda wewe majina kama majina unayapata baada ya kuandika song ama jina unalipata before hujaandika song?
Majina mara nyingi huwa nayapata kabla sijaandika.
Kabla hujaandika mwanangu.
Nikaona angalau kitabu kinasemaje, hata Magoma Moto yenyewe ina historia. Unajua watu wengi wananiuliza Magoma Moto ni nini?
Kwa nini Magoma Moto yani?
Magoma Moto bana ni kama ngoma fulani hivi. Wazee wangu wa Isebe wanaijua hiyo ngoma. Kuna watu wana majina kabisa, yani kuna mtu anaitwa Mama Magoma Moto. Wako yani shughuli zao ni kuchukua watoto, yani anaingia kwenye ukubwa kidogo sawa. Kwa hiyo wanamchezea ngoma fulani hivi ambayo wanaume hawaruhusiwi kuangalia kabisa.
Ni ngoma fulani hivi ambazo ni kama secret au sio?
Wanamfundisha secret, yani wanamfundisha mambo ya wakubwa sio. Anaingia kwenye ukubwa. Wacha ya kitoto.
So mwanangu, hebu subiri kidogo. Labda wewe unajua Magoma Moto ni ngoma kweli watu wanaipenda. Labda na wewe kama wewe yourself kwenye music zote ambazo umekwisha kuandika, ni song gani ambayo unaikubali sana au na wewe ni vile vile Magoma Moto?
Magoma Moto naogopa sana mpaka nashindwa, nafikia wakati nashindwa kutoa ngoma nyingine, nasema
Sitavuruga.
inaweza ibume alafu hii ikawa nani, ndio hivyo yani tushatengeneza masikio ya watu kwamba wamsikilize Mudi sawa.
Inaweza ibume.
Lazima upike kitu kizuri. Ya tofauti na zamani natoa ngoma, wale watu wanatoa. Hamna. Sasa hivi nataka utoe ngoma ambayo yani watu wanasubiri wasikilize muziki. Isije hii mbaya, hii mbaya, hamna.
Mwanangu, umri mimi nikikucheki ni design kama umepanda hivi. So mwanangu, umesema ni graphic designer na bado ni artist. Unaona? Sasa labda wewe kama wewe maybe unaye mtu ambaye mnagawana nini 1000 ukiipata na maanisha hata wife material nini?
Hapana, hapana, hapana.
Kwa nini sasa mwanangu inabidi ugawane? Maana umeumbwa wewe kama Adam, Eva tunahitaji tumjue.
Mimi mdogo sana. Mimi mdogo sana bwana.
Amna, unajua mdogo ni under 18.
Ni miaka 23, kwa hiyo 24 na hidi itaoa.
24, kwa hiyo 23, kwa mwaka kesho nini tujiandae kupokea zile kadi.
Mwaka kesho naoa. Mwaka kesho nawaletea kadi ili swala ni la kweli naongea hapa.
Mwanangu usidanganye huko, watu wanakucheka wanajua sasa Mudi hapa nini, tusubiri.
Naoa, unajua ujana ni mara moja, kwa hiyo muda ndio huu hapa ni.
Tusipike mchana, si unajua?
Nashauri vijana zangu tuoe. Pia wazee wenzangu, wazee wetu punguzeni mahali tuoe. Unajua vijana wengi wanashindwa kuoa kwa sababu ya mahali.
Huyo utayemuoa mimi najua mpaka sasa unaposema kwamba mwaka molo, mwaka kesho utaoa. Na yeye ni msanii.
Naona bado hajapatikana.
Bado hajapatikana. Sasa mwanangu unatuambia mwaka kesho hapo bado hajapatikana.
Anapatikana, sina tuma wazee wapo wanajua watoto wa tabia nzuri wapo.
Tabora sana sana ndo hapo, au kuna sehemu nyingine ushaicheck tofauti na Tabora?
Ni hapa hapa, maisha ni hapa hapa. Maisha ni kokote.
Kwa hiyo mwanangu, subiri, wewe unakubali msichana wa tabia zipi? Awe na yeye ni mjanja mjanja msanii ama awe ni nani yani, si unajua wa bushi, bushman au mtu wa town?
Na napenda msichana ambaye ana hofu na Mungu. Akiwa na hofu na Mungu hawezi kufanya mambo mengine yoyote yale, kusema kwamba social network ya post utupu, sijui afanye hivi, angalie nani iwe anashobokea star si nini, hamna. Haya mambo hayatakuwepo.
Labda mwanangu ukicheck kwa upande wa sponsorship, labda wewe kama wewe unayo management ambayo inakumanage mpaka nao ama upo kwenye label?
Hapana, sina management. Nipo kwenye crew tu ambayo tunawakilisha. Simba Time, ila lebo Mapini Music.
Fini Music. Aha.
Nashukuru niko pale nafanya kazi.
Yes.
Ya nijisikia kufanya kazi nzuri, nafanya kazi nzuri, naongea na mabraza, nafanya kazi nzuri.
Da, ni enjoyable sana. Nipo naye MUDDY GRAFFIX, yani mwisho ni X, sio S, au sio? So ndivyo tunavyofanyaga kila day kupitia Double B. Na hii hapa ni fifth page ya Double B ya WorldWide_OnlineTv. Mwana nipo naye hapa hivi naye mtu anaweza kuwa anajiuliza kwamba ni nani. So Muddy, labda huyu hapa ni nani? Nimekutana naye kipande hichi hapa cha Bomba Mzinga TBR, au sio? Labda ni nani kwako nini?
Huyu ni mtu ambaye wananishika mkono nini kuhakikisha kwamba wananipeleka kata zingine na mikoa mingine.
Watu wa hivi, au sio?
Napozungumzia huyu mtu ni mtu mzito ambaye na ninawakubali, bila hawa nisingefika hapa pia.
Yep.
Kwa hiyo unapokuwa nimesimama sehemu na wao wamesimama nyuma yangu, nahisi najiona mtu mkubwa pia. Kwa hiyo heshima inakuja kutokana na watu. Lazima kusanye watu.
Mangu nakubalika na Star MUDDY GRAFFIX. Labda wewe kama wewe MUDDY GRAFFIX unaweza kumzungumzia vipi? Before kwanza tuambie unaitwa nani nini. By the way upo Bomba Mzinga au sio? Unamzungumzia vipi MUDDY GRAFFIX na ngoma zake anazotengenezaga yeye kama yeye?
Mimi kama mimi namzungumzia Mudi, ngoma zake maana ngoma zake amekuwa kubali.
Yep.
Sauti sasa. Moto umeona?
Yes.
Sauti.
Una magoma moto umesema kwamba unakubali sana au sio? So mwanangu unaitwa nani labda afu sauti nini si unajua?
Mimi naitwa Omari, umeona?
Mali Omari.
Omari. Napatikana hapa Babie.
Asalamu alaykum mwanangu.
Waalaikum salaam.
Basi kwa mimi nimefunga. Tunaelewa kwamba tupo kwenye siku ambazo ni nzuri. Fanya check down hapo kwenye screen yako ya phone yako. Unasema andika subscribe for Red Scar, bonyeza hapo. Ukishabonyeza kengele fulani vitapia. Bonyeza hapo. Ukishabonyeza hapo notifications zile kontu more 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 info from WorldWide_OnlineTv utakuna ziketi myself. Nite EL J Michael the star to be 6G presenter. Check na cfacebook.com at WWO habari. Lakini pia Insta ni worldwide online underscore TZ. Me myself ni check facebook.com at EL J Michael. Twitter, Insta ni vivyo hivyo EL J Michael, Skype, BBM kote huko tunachafua chafua. Mwanangu unaweza check Magoma Moto na umejiuliza kwamba unaipataje? Mwanangu introduce kwamba mtu anaweza kaipataje Magoma Moto. By the way hata kama ipo YouTube.
Magoma Moto ipo YouTube, andika MUDDY GRAFFIX.
Yep.
Spelling ni Muddy, M U D D Y G R A F F I X. YouTube ukienda pale ukaandika Magoma Moto unaipata.
Yep.
Ukiplay tu utasikia ase. Hiyo ndo sign yangu.
Mwanangu ase labda kwa nini? Hebu subiri, unajua unanipa tu fulani hivi ambacho najifeel kama nahitaji nikuulize. Labda kwa nini hivi ukasema kwamba hii ndio sign yangu.
Unajua hiyo kitu ilikuja tu kama studio unatafuta mzunguko wa beat, kwa hiyo tu ase. Kwa kajikuta ile inafaa ni kama udambu wa kuweka kuna nyimbo, udambu kuonekana mtu fulani.
Kama ika sound fulani hivyo si.
Unajua mtu msanii bila title. Bwana ni noma.
Mwanangu karibu sana. Amekwambia kwamba naye pia ni graphic designer, unaweza kumcheki. Yupo Bomba Mzinga, elekeza ofisi yako ipo wapi, labda mwana anataka kuja kufanya kazi na wewe, amelike kitu ambacho umekiongea kama wewe na mtu anafuatiliaga. Alikuwa hajui MUDDY GRAFFIX ni nani by the way. So unaweza kumwambia yeye kama yeye akupataje labda ili kusudi kama mweze ku make job.
Ya anafanya kazi graphics. Tupo Bomba Mzinga, Chipline ya reli ya Mwanza. Ukifika pale unaulizia Radio Uhai wapi nani? Ni hatua kama 15 hivi unafika ofisini kwangu. Yaani huwezi kupotea yani. Ya.
Basi poa mwanangu, for more info nimekwambia subscribe mwanangu wa nguvu, tucheki na ofisi yetu mitaa ya Ipuli Kariakoo, tunapatikana vile na sisi WorldWide_OnlineTv as we do. So niite EL J Michael the star to be 6G presenter. Check it.
Ili uwe wa kwanza kupata habari zetu, bonyeza neno subscribe hapo juu, kisha alama ya kengele. Asante. WorldWide Online TV.